Ndio zimemshtua
Kulikuwa kuna ulazima gani wa yeye kufanya vile, I mean kuziachia zile picha?
wa zile picha, lakini si ndio picha zimemshtua Huruma, si ndio bwana Haji kaenda kuomba radhi?
Ndio hoja ambayo iko hapa. Kabisa.
Yeye kaenda kuomba radhi tena kwa kuonyesha kwamba kwa unyenyekevu, kamfata Karia mpaka nyumbani.
Na akiwa amesindikizwa na Engineer Hersi Said.
Mpaka nyumbani. Na baada ya kwenda nyumbani kumaliza, asubuhi yake kumekucha kabisa ile, anaenda kwa waandishi na kuomba radhi tena hadharani
Na radhi hiyo pia ameomba mpaka kwa mpira wa Tanzania, si ndio?
wa Tanzania, na miongoni mwao humo, miongoni mwao katika hao waandishi wa habari aliyoombwa pia, miongoni mwa hao waandishi wa habari yumo Jemedari pia, kwa sababu ni mwandishi.
Lakini pia waandishi wa habari pia. Ni Jemedari yumo.
Ama au bwana Jemedari wewe, si unaingia katika orodha ya waandishi wakongwe kabisa.
Kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walichukizwa na hili. Ni mwandishi yupo anaingia hapo.
Ndio mbobezi ndio, na umeombwa radhi, unaipokea radhi hii ya bwana Haji Saleh Manara?
Nimo mbobezi. Yes. Hakuna shaka.
Umeipokea?
Mtu ameomba msamaha ni kitu kikubwa.
Ndio.
Na kwanza kwangu mimi nadhani imechelewa kidogo. Nilidhani ile siku, ule usiku usingeisha. Ingefanyika hali yoyote rais akaombwa msamaha, kwa sababu ukisema hukumpata sio ilikuwa kuwaje na nini, ila hali tunakuona kuna video wewe unacheza mziki sehemu jukwaani, na sisi rais huyo huyo tulimfikia kwa kumpigia simu tukazungumza naye na kumpa pole.
Ndio.
Wewe hukumpata na ulikuwa Arusha na yeye kwa Arusha, hukumpataje? Hukumtaka kumpata. Kwangu mimi naiweka namna hiyo, lakini ungekuwa na haja kabisa, nia thabiti ya kumpata na ukamuomba msamaha, angemuomba.
Lakini labda muda aliokuwa anamtafuta yeye kamkosa, wewe umekuja kumtafuta.
Mpira umeisha, si mpira umeisha pale mapema tu, manake mechi ilianza mapema, mpira umeisha mapema kabisa. Kulikuwa na muda mrefu kabisa.
Lakini simu zinatofautiana Jemedari. Yaani muda huo utakaomtafuta kiongozi, mimi nilomtafuta tofauti.
Naam. Kwani unamtafutia, hata unamtafutia mbali? Baada ya shughuli ile pale ungeweza hata kuita watu wenye busara wawili watatu, watu wazima, ukaomba msamaha pale pale tu. Wala haina shida.
Labda alijitahidi labda kufanya kwa efforts zake ikashindikana, huwezi kujua.
Haina shida. All in all, mimi sijui jitihada alizofanya, amesema alifanya jitihada, lakini kwangu mimi isingetakiwa kuisha ile siku. Kama una nia ya dhati kutoka moyoni kwa kugundua kwamba bana, what I did is a mistake, angeweza kumuomba msamaha. Na unajua kwa nini sisi wengine tulisema na baadaye tukaonekana sisi ni wanazi, watu wa ovyo na nini?
Naweza nikakugusia hapo kwenye kwamba kwa nini sio siku ile ile.
Yes.
Sometimes unaambiwa kwamba unapotaka kuomba radhi, unazingi kuweka yani kutengeneza vitu viende sawa baada ya rapture iliyotokea, unasubiri kwanza calm down. Unarudi
Wewe mwenyewe, wewe
Kupoe kidogo.
chini, una calm down, unapoa, baada ya kupoa, baadaye unasema sasa
mwenyewe.
Hata yule
ndio nani?
Ndio
ulomkosea pia.
Unamkosea.
maana nasema ukisikiliza muomba radhi mwenyewe anasema at the end of first half, yani mwishoni mwa kipindi cha kwanza cha mpira. Mpira ulianza saa 9:30, mwishoni mwa kipindi cha kwanza hiyo rapture ndio imetokea. Mpaka mpira umeenda dakika 120, mpaka tumekwenda kwenye penalty, mpaka tumetoka hapo. Hiyo sasa wewe hiyo unatakiwa calm down, manake sasa wewe basi ukiwa na moto, baki huo moto wako unazidi nyuzi joto 100 basi.
Ya, ni tofauti, tunatofautiana. Yaani nyuzi joto zangu na za kwako kwenye hizo zinatofautiana.
Haiwezekani kwa hivyo. I don't buy it. Kwangu mimi sinunui. Na
Lakini Jemedari Manara si alikuwa anawaza mpira wakati huo, kwa sababu ana pressure ya mpira, mechi imekuwa dube ile, ilikuwa
Yeah.
Rapsha rapsha za hapa na pale.
nzito.
mimi nakubaliana na nyinyi, lakini chukueni maoni yangu kwamba kwangu mimi nilidhani maombi yangekuwa siku ile ile yangekuwa yana maana zaidi.
Pigishwa kwata sana na Coastal Union.
Lakini ni ushindi kwa wanahabari wanaofanya kazi zao kwa weledi, kwamba kumbe inawezekana ukafanya kazi kwa weledi na bado mtu akabisha, alafu baadaye akaja akaconfess kwamba nilifanya kosa. Sawa? Watu waheshimu kwamba sisi tuko kazini na tunafanya kazi kwa kufuata taratibu. Hatufanyi kazi tu kwa chuki, huyu anamchukia fulani. No, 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 no. Tunafanya kazi zetu kwa utaratibu. Then tuje kwenye kuomba radhi. Mimi pia nimefurahi kwa sababu whatever the case imechelewa, lakini bado msamaha umeombwa na ni kitu kizuri. Lakini mimi niungane na Wilson kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, sikuona umuhimu wa kwenda kumuomba mtu radhi na kutaka kuja kumtangaza kwa kuonyesha picha. Kweli tulienda kuomba radhi, tumepiga naye na picha, tukanywa na juice. Haikuwa na sababu.
Ingeishia kwenye maneno Jemedari, ungeiona ni sawa.
We would take it kwa sababu we ni mtu sawa sawa. Sio wewe sio mwenda wazimu, wewe ni mtu timamu. Tungekubali kwamba wewe umeomba radhi na usingeita Press ukatuita na waandishi alafu useme nimeomba radhi wakati hujaomba radhi na hujajua kabisa kwamba hapo mbeleni unakwenda kuingia kwenye mzozo wa kuitwa kwenye kamati. Lazima tu ingekuwa sawa sawa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi rais hakufanya kosa kukubali kupiga picha, lakini waliozi release si dhani kama ilikuwa sawa sawa. Ndio maana niliwahi kupinga siku moja sawa sawa na mtu anaenda kulipa faini, anachukua na makamera, hela akashika mkononi, anasema anakwenda kulipa faini. What's the use of hayo vitu hivyo vyote vya nini? So tumepita huko sisi, tumeshapita. Kumwenda kumexpose president kwamba tulikwenda sasa tukamwomba msamaha na tukapiga na picha, inatengeneza vitu vingine, kwa sababu unajua kamati ya maadili ambayo bwana mkubwa ana shitakiwa nayo imehukumu watu wengi, na watu wako kwenye vifungo sasa hivi wakitumikia hukumu zilizotokana na kamati hii ya maadili. Na watu wasisahau, anayetuhumiwa leo ana kesi ambayo tayari iko huko, yeye na CEO wa Simba waliitwa kwa wakati mmoja. Nafikiri siku moja au siku ya mechi ndio walisafiri hapa pamoja, waliitwa pale wote wakaingia kwenye kamati wakatoka. Kwa hiyo ana kesi nyingine plus kesi hii. Lakini kuomba msamaha, kumuomba mtu uliyemfanyia makosa si dhambi, ni kitu chema. Lakini maadili
Kwani kuna athari yoyote ambayo inaweza kujitokeza kwa hiki ambacho kimejitokeza, kwa maana ya rais na Manara kuonekana wamekaa pamoja wakati kamati nayo pia inaendelea kufanya kazi yake?
Kamati inaundwa na binadamu. Kwanza mimi nataka kuamini kamati huru. Nilijishwa kamati, kuna kila kitu kinaendelea kama mahakama za nje hizi zinaitwa, na kwenye hukumu yake kwa uelewa wangu mimi wa kufanya kazi TFF ni kwamba hazitakiwi wala haziingiliwi na hata yule aliyeziteua. Hana mkono wake moja kwa moja. Lakini sisi ni binadamu, who knows? Yeah? Kwa mfano mkikaa hapo mkazungumza mkaonekana nyinyi wenyewe mnacheka mnakunywa na juice, nguvu ya kamati kama itakutanisha watu wengine ambao wataona bana, kwani kuna shida gani tena kwenye jambo hili. Lakini kwangu mimi kamati wala sina shaka nayo. Mwenyekiti wa kamati Kichere Mwita, najua ni mtu
Kama inajua kweli inafanya kazi yake vizuri.
Sawa sawa.
mwadilifu na wajumbe wengine. Naamini kwamba kanuni za maadili haziombwi msamaha. Kama ingekuwa tu ukiomba msamaha ukinywa juisi na wakubwa basi shughuli inaisha. Watu wengi wamehukumiwa kina Mbwana Makata hawa,
Wangekuwa na
Ndio.
wametumikia mpira wa nchi, wamecheza Young Africa, wamecheza timu ya taifa, wamecheza sijui Tukuyu Stars ya Mbeya na kuja kuwa wanapanda daraja wachukua kikombe. Amepigwa juzi hapa. Kwani hakuwa na nafasi ya kumuomba ya kukaa na mkubwa wote kunywa naye juice? Kwa hiyo utaratibu ufuatwe na
Sasa
Kwa hiyo
uonekane umefuatwa.
sawa, lakini huyu msikilizaji hapa ametuandikia.
kinachokusumbua ni juice.
Ndio juice.
No, kinachomsumbua ni juice.
Umesikia kiungo mko ni juice na picha.
Na picha.
Tena Mbwana Makata tuweke sawa hii. Alitoka kwenye video na yeye anaomba radhi na mwisho wa siku rungu likapita.
Sasa mwambie jemedari, msamaha ni msamaha, hauna muda. Then msamaha upaswi kufanya any decision of committee and pictures hata kama zingepigwa 1000. It is now your assignment to see how free the committee is to deal with our football.
Yeah, namuelewa. Of course wala hayuko mbali na anachokifikiria mimi.
Ameandika jemedari.
Anasema kwamba msamaha unaombwa wakati wowote, lakini picha hata zikipigwa nyingi hazina kitu chochote cha kufanya, na ni kwamba sasa hivi ndio wakati wa kupima uhuru wa kamati, kwa sababu inayemgusa ndo mteuzi, na yeye inawezekana mpaka mmekunywa juisi, mmeombana msamaha, umekubali, lakini je, kamati inasimamaje? Na ikisimama against president ikatoa na hukumu yake, maana yake watatengeneza credit. Lakini wakienda vinginevyo wajue wataseti presidency ambayo mtu atakuwa sasa akifanya kosa na mimi nitamtafuta kidau, nitampigia simu, bwana ndugu yangu tucheza wote football, tukae sehemu tunywe juice, tuzungumze bwana ili jambo, kwa sababu wewe ndo mshtaki, twende basi na sisi ni na mimi niite press niseme bwana nikana katibu mkuu tukanywa juice, huyu ndugu yangu tulicheza naye mpira, natoa na picha, basi shughuli imekwisha.
Kwa hiyo jemedari, juisi ile ndio imekushtua kidogo.
Tena kuja kutangazwa hadharani ba tulikunywa na juice.
Basi ngoja na mimi ninywe juisi yangu.